Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya Kochini. Hii leo studioni niko naye Bi Achieng Abura. Wengi wamjua tu kwa muziki wake, lakini maisha yake, kifamilia na ndoto zake na siku zake za usoni, mpangilio wake ni gani? Wengi hawajui. Hii leo basi natupambia makala yetu ya Kochini. Achieng, karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanasha.
Naam, moja kwa moja kwanza, Wakenya wangependa sana kusikia sauti yako.
Oh.
Onyeshe kidogo kile introduction.
Unajua mimi ninaimba nyimbo kutoka different places.
Yeah.
Nyimbo yangu moja ninapenda sana Udzakwendahi ilikuwa nominated kwa Kora ya kwanza.
Yes.
So kidogo tu, yeah.
Kidogo tu kionjo tu.
Udzakwendahi msanangu we, wamba una mala kurukutso, wamba una mala kurukutso, wamba una mala fukali ya mwenga, wamba una mala kurukutso, wamba una mala kurukutso, wamba una mala fukali ya mwenga, una mala nitsalage, una mala nitsalage, una mala nitifungwe luguwe, utakwenda, utakwenda, utakwenda msanangwe.
Nyimbo ya Kigiriama hivi. Tamu sana, sauti nzuri, shukran. Sasa moja kwa moja Achieng, tuelezee maisha yako ya kimuziki. Je, yamekuwa vipi? Yamekuwa rahisi? Je, mtu yote Mkenya anaweza kuamka asubuhi na kuimba na kufanikiwa kama vile wewe ulivyofanikiwa?
Muziki inataka mtu kwanza lazima upende kitu ile unafanya.
Naam.
Muziki si rahisi, but iko na moments yake ile tamu sana.
Naam. Naam.
So hata kama saa ingine inakuwa ngumu, but ukifika kwa hiyo moment ile kila kitu iko sawa.
Naam. Naam.
That's what life is about.
Aha.
Okay? Life si tu kuamuka na kulala na ulipata chakula na life lazima iko na purpose kidogo.
Kula. Lazima iwe na purpose. Naam. Aha.
So muziki ni namna hiyo.
Namna hiyo. Katika muziki na familia umevuma sana. Unajua wengine wanakuja kidogo wanapotea siku mbili, lakini umeweza kubalance muziki, familia na bado uko maarufu.
Ndiyo.
Ni baadhi ya wanamuziki maarufu sana humu nchini.
Asante.
Je, vipi, siri ni nini ya kuimarika katika familia na kimuziki na kikazi?
Lazima ubalance. Niseme kwa maisha yangu, okay?
Naam.
Kwa sababu background yangu mi nilisoma kabisa ya kutosha anyway.
Naam. Naam.
Nilifanya chemistry degree alafu nikafanya environmental studies kwa masters.
Naam.
Niko na mtoto moja, kijana yangu anaitwa Prince.
Naam.
Kwa hizo vitu yote mtoto yangu ndiye anakuja kwanza.
Naam.
Ni kwanza mtoto, then my profession ile mi napenda kwa roho na kusoma kwangu ile ina support hizi maneno yote.
Naam. Naam.
So lazima uone priorities yako.
Naam.
Ni mzuri kumake a choice, kufanya kitu ile utakufurahia. Usiangalie tu hapo nitatengeneza pesa na hapo ni pesa nyingi, but unafanya kazi ile upendi.
Naam. Naam. Naam.
Fanya kazi ile hata ukienda kulala bila chakula una furaha kwa roho.
Naam. Kwa hivyo, katika hali ya kumalizia, je, ni funzo lipi umeweza kujifunza katika hii dunia?
Kitu ninaweza kusema kwanza kwa wana muziki, muziki ni kitu ya discipline.
Naam.
Huwezi kuenda mbali bila discipline.
Naam.
Ya pili, huwezi kuenda mbali bila planning.
Naam.
Uwe na program ile unataka kufikia hapa, a planned process ile unasema by this time nimefika hapa.
Targets.
Uwe na targets. Na kitu ya tatu, okay, lazima every single day uandike chini nilifanya nini leo kufikisha hiyo target. It's a business kama business yoyote.
Naam.
Uzuri yake ina utamu, but it's a business kama kitu yoyote.
Na utamu.
But in terms of life, kitu mi naweza kusema, kitu ya kwanza kuwa at peace na Mungu.
Naam. Na Mungu, yes.
Atabariki kila kitu unafanya.
Naam.
Alafu kuwa at peace na watu wote.
Naam.
Ndio.
Naam. Ningependa kuendelea lakini asante sana mpenzi mtazamaji, basi ni wasia huo wenye uzito, natumai umeweza kujifunza mawili matatu kutoka kwake mwanamuziki maarufu Bi Achieng Abura.
Asante kabisa.
Endelea kwa nasi, nitarudi baadaye kwa taarifa za sport na vile vile kati ya Jamal na Mohaji Chopevu, nani mkali? Usiende mbali.